Jambo hili tunahitaji kulijua kama viongozi. Kiongozi ni lazima awe ni mtu ambaye anapenda kujifunza na kujisomea mara kwa mara. Kiongozi akiacha kujifunza na kujisomea, anaacha kuwa kiongozi. Na ndio maana kwa kadiri unavyowaongoza watu wengine, lazima uwe na muda wa kujifunza na kujisomea kila siku. Ukiacha kujifunza na kujisomea leo, utaacha kuwa kiongozi kesho. Kwa sababu sheria ya uchakavu inasema katika hali asilia kila kitu huchakaa. Hakuna kitu chochote duniani ambacho hukaa katika hali ya ubora ya asilia kwa muda mrefu. Unapojisomea maana yake unajinoa. Na Biblia inasema chuma unoa chuma. Unapojifunza maana yake unajinoa siku kwa siku na unajiweka katika ubora ambao Mungu anakutazamia. Kiongozi hutumii tu ubongo wako, lakini kila ubongo unaweza kuwazima na ukautumia. Kiongozi anapaswa kukaza kuangalia jambo lililo sahihi, sio nani yuko sahihi. Kama unataka watu wako wawe na mawazo chanya, anza wewe kwanza kuwaza chanya. Kiongozi ukiwa aina ya mtu ambaye unawaza tu hasi, unawaza tu kushindwa, unakuwa tuna mtizamo wa kutokuweza, watu unaowaongoza watakuwa na mawazo kama ya kwako. Lakini kiongozi ukiwa na mawazo chanya, unawaza tu kushinda, unawaza kuweza, unawaza kusonga mbele, watu unaowaongoza nao watakuwa kama wewe. Kwa hiyo wakati wote wa kumtazama na kumwangalia ni Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki sana.